Paka ni mnyama mwenye maajabu mengi sana. Kwa karne nyingi mnyama huyu amekuwa sehemu ya maisha ya binadamu, akihusianishwa na imani za aina mbalimbali, kuanzia kuogopwa, kupendwa, mpaka kuheshimika kama Mungu. Kuna jamii nyingine ziliamini kwamba ukiwa njiani na ukakutana na paka wa aina fulani, inaashiria bahati nzuri au mbaya. Hivyo kama ukikutana na paka ambaye anaashiria bahati mbaya, basi inakubidi ubadilishe njia, na usipofanya hivyo, unaweza kupatwa na kitu kibaya unakoelekea. Katika jamii nyingine, inaaminika kwamba paka wana uwezo wa kuona wachawi, majini, na katika jamii nyingine wanaamini kwamba paka wanatumiwa na majini na nguvu mbalimbali za giza. Hivyo leo kupitia video hii tutapata kufahamu mambo mengi sana kuhusu paka au nyau kama wengi wanavyopenda kumuita. Lakini kabla hatujafika mbali, wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu walionifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, kisha wakanitumia ujumbe DM kuwa wamenifollow. Salamu zikufikie Cloud Paluku kutoka Congo. Salamu zikufikie Master Plan. Salamu zikufikie Banga Black TZ. Salamu zikufikie mrembo Nunu Mimi. Na mimi naitwa Justin Chedi. Sasa twende kazi. Moja ya mambo yanayokera watu wengi kuhusu paka, hasa katika jamii nyingi za Kiafrika, ni kitendo chao cha kulia kama mtoto, hasa wakati wa usiku. Baadhi ya watu huhusianisha jambo hili na uchawi au ushirikina. Wengine hudai kuwa huyo si paka, bali ni mtu aliyejibadilisha na kuwa paka. Lakini je, utafiti wa kitaalamu unaeleza nini kuhusu hili? Inadaiwa kuwa paka akilia sauti kama mtoto kuna kuwa na sababu kadhaa. Sababu ya kwanza inadaiwa kuwa huenda paka huyo ana njaa au kiu. Hii inaweza kubali, kwani paka wengi wa mitaani hawapewi chakula wala mahitaji yoyote, na mara nyingi hufukuzwa kila wanapowakaribia watu wanaokula. Hivyo kuna asilimia kubwa wanaweza kuwa na njaa kali sana. Sababu nyingine ni kwamba inadaiwa kuwa paka wa kike wanapokuwa katika joto hulia sauti hiyo ili kuwajulisha paka wa kiume kuwa muda wa tendo umefika. Baadhi ya tafiti zilizojikita kwenye eneo la paka kuwa na njaa au kiu zilidadisi kujua kwa nini hasa anatoa sauti hiyo kama mtoto. Baadhi ya majibu yalidai kuwa ni kwa sababu paka wamejua kuwa sauti ya mtoto huwafanya binadamu kuwa makini kusikiliza, hivyo nao wakilia hivyo husababisha binadamu kuwapa umakini na hatimaye kuwasaidia. Paka ni mnyama aliyetuzidi binadamu katika maeneo mengi, hivyo wacha nikuletee maeneo kadhaa muhimu. Namba 1, uwezo wa kusikia. Wanyama hawa wana uwezo mkubwa sana wa kusikia zaidi ya binadamu, na jambo linalofanya wawe na uwezo huo ni masikio yao yaliyo na umbo la koni, hivyo huwasaidia kukuza mawimbi ya sauti. Pia wanyama hawa wana misuli 32 kwenye masikio yao ambayo inawawezesha kusogeza masikio yao hadi nyuzi 180, na hilo linawasaidia sana kubaini sauti hata zinazosikika katika upande tofauti au kusikika kwa sauti ndogo sana. Lakini kwa upande wa binadamu tuna misuli 6 tu kwenye masikio yetu, jambo linalosababisha tusiwe na uwezo mkubwa wa kuzungusha masikio yetu. Wanadamu pia tunaweza kusikia sauti katika masafa ya hadi hertz 20,000, lakini paka wanasikia sauti hadi hertz 64,000, ambayo ni zaidi ya mara tatu ya uwezo wa binadamu. Wanyama hawa wanaweza kusikia kelele za panya anayepita kwenye nyasi kutoka umbali wa mita 10, jambo ambalo hakuna binadamu anayeweza kulisikia. Namba 2, uwezo wa kunusa. Wanyama hawa wana uwezo mkubwa sana wa kunusa zaidi ya binadamu. Binadamu tuna vigunduzi vya harufu milioni 5 kwenye pua zetu, huku paka wakiwa na vigunduzi vya harufu zaidi ya milioni 200. Hii inamaanisha kuwa wanyama hawa wanaweza kunusa takribani mara 14 zaidi ya binadamu. Wanyama hawa pia wana kigunduzi kingine cha harufu kinachoitwa Jacobson ambacho kiko sehemu ya juu ya midomo yao. Mara nyingi paka akiwa anatazama kitu na mdomo wake upo wazi, basi jua anatumia kiungo hiki ili kuweza kunusa zaidi na kufahamu kitu hicho anachokitazama ni nini hasa. Namba 3, uwezo wa kuona. Wanyama hawa wana uwezo mkubwa sana wa kuona nyakati za usiku kuliko binadamu, lakini mchana wanyama hawa tumewazidi. Hivyo inapofika mchana, paka huwa na uwezo mdogo sana wa kuona rangi na hawawezi kuona vitu vilivyo mbali, lakini inapofika usiku, huo huwa ni muda wao wa kufurahia maisha. Pia paka wana uwanja mpana zaidi wa maono, wanaweza kuona kitu kilichopo digrii 200 huku binadamu wakiwa na uwezo wa kuona kitu kilichopo katika digrii 180 tu. Katika jamii mbalimbali, watu huamini kwa kuwa paka wana uwezo mkubwa wa kuona wakati wa usiku, basi bila shaka wana uwezo wa kuona vitu kama majini na wachawi ambao huaminika kufanya kazi zaidi wakati wa usiku. Katika karne nyingi, wanyama hawa wamehusianishwa na imani mbalimbali, hivyo wacha tuangalie imani chache ambazo watu wamekuwa wakizihusianisha na paka. Katika baadhi ya tamaduni, inaaminika kwamba paka weupe huashiria usafi na kutokuwa na hatia. Katika baadhi ya maeneo ya Asia, Japan na China, mara nyingi paka weupe huhusianishwa na furaha, bahati nzuri na usafi. Hivyo katika baadhi ya maeneo hayo yamekuwa yakiwekwa katika maduka, kwani inaaminika kuwa yanaleta bahati nzuri katika duka. Huko Uingereza iliaminika kuwa kwamba paka weupe ni ishara ya bahati mbaya, hivyo ikiwa paka mweupe ataingia nyumbani mwako, ilimaanisha kwamba pesa pamoja na bahati zitaondoka. Pia hapo zamani za kale, mabaharia wa Uingereza walikuwa wakiwachukua paka weusi na kusafiri nao, kwa sababu waliamini paka weusi wanaleta bahati nzuri, hivyo wataweza kusafiri salama katika safari ya kwenda na kurudi. Lakini katika baadhi ya jamii huko Marekani na India, iliaminika kuwa ikiwa paka mweusi atakatiza mbele yako, basi inashauriwa urudi ulikotoka na utafute njia nyingine, kwani endapo utapuuzia na kuendelea na safari yako, unaweza kukutwa na majanga mbele uendako. Kipindi fulani huko Misri ya kale, paka waliabudiwa kama miungu, na endapo paka akifa, basi familia iliyokuwa ikimfuga paka huyo waliweka msiba kama amefariki mtu. Walikuwa wakinyoa nyusi zao na kuomboleza mpaka zitakapoota. Hii ni kwa sababu waliamini kwamba paka wanaweza kuwasiliana na ulimwengu wa roho. Pia wanaweza kuona vitu vya nguvu za giza kama vile wachawi, majini na mizimu. Na katika jamii nyingine iliaminika kwamba roho za watu waliofariki zilizaliwa upya kama paka, hivyo paka waliheshimiwa sana. Katika mwaka 1233, Papa Gregory wa 9 wa Katoliki alitangaza wazi kuwa paka ni kiumbe kinachobeba roho ya shetani, hasa paka weusi, hivyo si vyema Wakatoliki kufuga paka. Kutokana na hilo, watu wengi sana walianza kuwaua paka wakiamini ni waovu na hawatakiwi kuwa karibu na binadamu. Mateso haya yaliendelea mpaka mnamo mwaka 1648 ambapo Mfalme Louis wa 14 wa Ufaransa alisaidia kufungua njia na kusababisha kuelekea kwa wakati ambao paka walichukuliwa kama sehemu ya jamii na si viumbe waliobeba roho ya shetani. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Habari, hivi unafahamu unaweza kusikiliza Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kupitia YouTube? Ingia katika mtandao wa YouTube kisha andika Simulizi za Biblia ili uweze kufurahia hadithi za Biblia, lakini pia maandiko kama ilivyoandikwa kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo.